بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 min shahri Safar mwaka 1448, tuendelea na darsa ya risala Adhkar at-Taharati was-Salah لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na tuendelea kuzungumzia adhkar za swala. Qala wa min adhkar as-salah la yazalu al-hadithu an al-adhkar al-muta'alliqati bis-salati mawsulan. ولقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنواع من الأذكار يشرع للمسلم أن يقولها عند الرفع من الركوع، وهي في الجملة حمد لله وثناء عليه وتمجيد له سبحانه. Bado tuendelea kuzungumzia au mazungumzo yaendelea kuzunguka katika adhkar zinazofungamana na ibada ya swala. Sema kwa hakika zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aina mbalimbali za adhkar ambazo Muislamu yampasa alete hizi adhkar, na hapa azungumzia baada ya kutoka kwenye rukuu akiwa katika hali ya i'tidal. Na kwa ujumla adhkar zinazofungamana na i'tidal, yani mtu anaposimama kutoka katika rukuu, ndani yake muna kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي لفظ اللهم ربنا ولك الحمد بزيادة الواو. Mwanzo hapa kuna masala ya kuwa je, maamuma atasema pia samia Allahu liman hamida kama imamu, au moja kwa moja maamuma atakwenda kwenye dhikri ya i'tidal, rabbana lakal hamd ama rabbana walakal hamd. Katika masala haya wametofautiana wanaovyuoni, na hii ni kwa sababu hadithi hii tunaoisoma hapa sasa hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa idha qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamd. Kwa dhahiri ya hadithi ni kuwa anayesema sami'a Allahu liman hamida nani? Ni imamu, na maamuma yosema allahumma rabbana lakal hamd, kwa dhahiri ya hadithi kama ilivyo hapa. Na haya masala ameyafafanua vizuri Al-Allamatu Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tamamul Minna, akayazungumza kwa uzuri kabisa. Na mimi na wahimiza wanafunzi waende wakayapitia yale maneno, ingawa kauli ya wanawavyuoni waliochukulia dhahiri ya hadithi hii wasema kuwa maamuma hasemi samia Allahu liman hamida, bali yeye wasema Allahumma rabbana lakal hamd ama Allahumma rabbana walakal hamd, ama zile adhkar nyingine tutakazosoma hapa. Jam'an baina al-ahadith, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika maelezo aliyoeleza asema hapa inaozungumziwa kwa maamuma ni dhikri ya i'tidali, sio dhikri ya kunyanyuka kutoka katika nini, rukuu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni am asema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa na aliswali vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa kutoka katika rukuu asema samia Allahu liman hamida. Mfahamu vizuri. Ikiwa tutaka kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yake ni kuwa alikuwa akinyanyuka akisema samia Allahu liman hamida. Sasa Sheikh Al-Albani hapa kuna maelezo mazuri asema swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule maamuma ile dhikri ya kutoka hapa na kwenda hapa iko wapi? Mwanaelewa anazungumza. Maamuma pia si kwenye rukuu. Bila shaka akinyanyuka dhikr hapa sio rabbana walakal hamd. Dhikri ya rabbana walakal hamd katika i'tidal. Hapa katikati wasema nini? Ndio yeye akaenda kwa kauli ya kuwa hata maamuma pia yasema samia Allahu liman hamida. Alichokikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni dhikri ya i'tidal baada ya yule imam kunyanyuka, sababu hata imamu hapa yasema rabbana walakal hamd. Mfahamu vizuri, hata yule imamu hasemi samia Allahu liman hamida wakati akiwa amesimama. Samia Allahu liman hamida yasema akiwa yuanyanyuka, yasema samia Allahu liman hamida. Kisha imamu baada ya kusema samia Allahu liman hamida pamoja na maamuma wake wote wasema Allahumma rabbana lakal hamd. Mwaelewa vizuri? Wallahu a'lam. Ni kuwa maamuma pia yasema samia Allahu liman hamida kama vile imamu asema samia Allahu liman hamida, ili kuwe na dhikr baina ya rukuu na i'tidal. Sababu asiposema hivyo kutakuwa hakuna dhikr baina ya rukuu na i'tidal, itakuwa iwaenda kimya kimya. Na sote tufahamu kuwa swala nzima imewekwa kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa vizuri hapo? La sivyo kwenye rukuu kwenda kwenye i'tidal, maamuma sema nini? Ndio argument hapo azungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah, na nasema kauli yake ina nguvu kuwa pia maamuma asema samia Allahu liman hamida, kwa sababu ndio dhikr ya kunyanyuka kutoka katika rukuu kwenda kwenye i'tidal. Kisha baada ya kuja kwenye i'tidal ndio yasema rabbana walakal hamd, yeye maamuma pamoja na nani? Pamoja na imamu. Mmepaelewa? Na nasema kwa wanafunzi, nenda kasome, ameandika vizuri ya masala na ikhtilafi iliyoko baina ulama na alqawl arrajih aliyoitaja kwa dalili. Turudi kwenye hadithi. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamd fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwani yoyote ambaye kauli yake ya samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd ikiafikiana na malaika, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yaliyopita katika madhambi yake. Na yanayokusudiwa hapa ni saghair adh-dhunub, kwa sababu kabair adh-dhunub yahitaji tauba nasuha. Kwa hapa yanayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibat al-kaba'ir. Kwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, lakini ila madhambi makubwa ni wajibu kwake yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masharti yale ya tauba yanayojulikana. Wa fi lafdhin Allahumma rabbana walakal hamd. Mtu aweza kuuliza tofauti nini? Allahumma rabbana lakal hamd, na riwaya nyingine Allahumma rabbana walakal hamd, kumeongezwa wao. Na shekhe hapa akaikusudia akasema biziyadati alwaw, kwa kuongeza wao. Kwa hiyo hapa tumepata dhikri mbili. Ya kwanza Allahumma rabbana lakal hamd bila ya wao, na ya pili Allahumma rabbana walakal hamd kwa kuongeza wao. Lakini tofauti nini? Hii wao unaoiona hapa yatofautisha kabisa baina ya maana Ya Rabb, Allahumma rabbana lakal hamd na Allahumma rabbana walakal hamd. Hii maana yake ni tofauti na hii maana yake ni tofauti, kwa ajili ya herufi moja peke yake ya wao. Ndio hapa Sheikh akasema wa huwa fi sahihaini. Hii riwaya ya pili Allahumma rabbana walakal hamd iko katika Bukhari na Muslim. Akanukuu maneno yana faida sana, akasema qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Al-Imam Ibn al-Qayyim aizungumzia hii wao, asema wala yuhmalu amru hadhihi alwaw fi qawlihi rabbana walakal hamd, wala mtu asidharau akazembea jambo la hii wao katika kauli yake rabbana walakal hamd. Ile wao ina maana, fa innahu qad nudiba al-amru biha fi sahihaini, imependekezwa kuitamka kwa matamko haya katika Bukhari na Muslim, rabbana allahumma rabbana walakal hamd. Qala wa hiya taj'alu al-kalama fi taqdiri jumlatayn qa'imatayn bi anfusihima, ikiingia wao tu pale sentensi zishakuwa mbili, bila ya wao sentensi moja. Allahumma rabbana lakal hamd ni sentensi moja, lakini ukisema Allahumma rabbana walakal hamd, Allahumma rabbana ina maana yake na walakal hamd ina maana yake, itakuwa ni jumla ngapi hizi? Mbili. Fa inna qawlahu rabbana mutadhamminun fil ma'na, akisema yule mja rabbana, ndani yake ingia maana gani? Ay anta ar-rabbu wal maliku al-qayyum alladhi biyadihi azimmatu al-umuri wa ilayhi marji'uha. Ile rabbana peke yake maana yake wewe ndiye Mola mlezi, mfalme unayesimamia mambo yote, ambaye katika mikono yake mambo yote yeye ndiye anayeyapeleka subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye ndiyo mambo yote huregea. Hii ni tafsiri ya rabbana. Fa'atafa ala hadha al-ma'na al-mafhum min qawlihi rabbana, kisha akaongeza juu ya haya maana yanayofahamika katika ile rabbana tuliyotaja hapa, min qawlihi rabbana qawluhu walakal hamd, fatadhammana dhalika ma'na qawli al-muwahhid lahu al-mulku wa lahu al-hamdu. Walakal hamdu yani bimaana ewe Mola wangu Allah, wewe ndiye Mola mlezi, mfalme unayemiliki kila kitu, unaisimamia mambo yote, mambo yote yako katika mikono yako wewe, na kwako wewe peke yako ndio mambo yote yarudi. Sawa. Kwa hiyo ufalme wote ni wako wewe, si ufalme tu, na pia sifa zote njema ni zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema ikabeba maana ya kama anavyosema muwahid, lahul mulku wa lahul hamdu, yani ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kila sifa njema pia ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikabeba jumla mbili. Qala wa fi sahih Muslim min hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa mpaka sasa tumetaja dhikri ngapi hapa? Mbili. Ya kwanza Allahumma rabbana lakal hamd bila ya wao. Ya pili Allahumma rabbana walakal hamd, mbili. Na katika sahih Muslim hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha rafa'a min ar-ruku'i qala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaponyanyuka kutoka katika rukuu usema nini? Angalia hapa, hakusema sami Allahu man hamida, ametaja moja kwa moja ile dhikri ya nini? Ya i'tidal. Haimaanishi kuwa alikuwa wakati mwingine hasemi sami Allahu man hamida, la, hii dhikri inayokusudiwa hapa ni dhikri ya i'tidal. Anaposimama juu usema Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Hii pia ni dhikri imethibiti. Allahumma rabbana lakal hamd, hii itakuwa kama ile ya kwanza, Allahumma rabbana lakal hamd mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Sheikh asema wa qawluhu mil'a as-samawati ila akhirih ay hamdan wasfuhu wa qadruhu annahu yamla'u al-'alama al-'ulwiyya was-sufliyya wal-fadaa alladhi bainahuma. Wamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Himdi ambayo wasifu wake na wingi wake na ukubwa wake yajaza ulimwengu wa juu ambao ni mbingu, na yajaza wingi wake ulimwengu wa chini ambao ni ardhi, na ile nafasi iliyoko baina yake. Fahadha alhamdu bihadhihi sifati yamla'u jami'a alkhalqi almawjud. Kwa himdi hii, kwa sifa hii, ni kwa wingi wa kila kiumbe ambacho sasa hivi kimeumbwa na Allah kipo. Bimaana wamhimidi Allah kwa ukubwa wa mbingu na ardhi na baina yake na idadi ya viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka hii ni himdi kubwa sana, bado haijaisha. Wa qawluhu wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ay hamdan yamla'u ma yakhluquhu ar-rabb tabaraka wa ta'ala ba'da dhalika wa ma yasha'uhu subhanahu. Na bado na kuhimidi ewe Allah himdi ambayo itajaza kile utakachokiumba baada ya hapo ewe Allah, na kile utakachokitaka ewe Allah. Kwa hivyo himdi hii ni yenye kuendelea ila qiyami saa, kuonyesha ukubwa wake na uzito wake himdi kama hii. Wa ala hadha fahamduhu subhanahu malaa kulla mawjudin wa malaa ma sayujad. Bimaana umemhimidi hapa Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho kitajaza kila kilichoko na kila kitakachokuwa baada ya hapo, kila atakachokiumba Allah baada ya hapo. Nafikiri mmeeleweka hapa. Wa fi sahih Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu husema hivi: Rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu. Hii pia ni katika adhkar zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akileta baada ya nini? Baada ya rukuu. Qala rawa Muslim min hadithi Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول اللهم لك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد اللهم طهرني من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الوسخ. وفي رواية إذا رفع ظهره من الركوع. Hii pia ni dhikr ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akileta anaponyanyua maungo yake kutoka katika rukuu. Yoyote katika hizi adhkar atakayoleta Muislamu yatosheleza, yoyote katika hizi, ingawa ni bora kama tunavyotaja katika zile adhkar zozote zilizothibiti zaidi ya moja, ni bora awe akiwa aleta moja na nyingine kila anapofanya ibada yake ya swala, ili kutekeleza sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa kuna uzito kwake yeye kuhifadhi hizi adhkar, basi angalau yajua rabbana allahumma rabbana lakal hamd, allahumma rabbana walakal hamd na mfano wake. قوله ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد تقدم بيان معناه. Hii tumetangulia sasa hivi kueleza maana yake. Wa qawluhu ahla ath-thana'i wal majdi, nini maana ahla ath-thana'i wal majdi? Ay anta ya Allah ahlun an yuthna alayka wa tumajjada li'azamati sifatika wa kamali nu'utika wa tawali ni'amika wa kathrati alaika. Yani wewe ewe Allah ndio una haki zaidi ya kusifiwa kuliko yoyote. Kwa sababu gani? Wewe ndio una haki zaidi ya kukuzwa kuliko mtu yoyote, kwa sababu ya utukufu wa sifa zako na ukamilifu wa sifa zako na kufuatana neema zako kwa waja wake. Baada ya neema akupa neema nyingine zenye kufuatana.
Na wingi wa fadhila zako na neema zako wastahiki wewe kusifiwa kuliko yoyote mwingine, kuanzia uamke au katika hali umelala mpaka ulale tena, twazunguka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo mpaka mwisho. Na hata tukafanya amali gani sisi hatuwezi kufikia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahiki kushukuriwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akikupa fahamu ewe mja, akakujalia wewe ni katika wenye kumshukuru, bimaana akakuneemesha na neema ile, neema ulipoiona ukamshukuru Allah, sema alhamdulillah, alhamdulillah kathira, ukamshukuru Allah kwa ile neema. Kule kushukuru kwako pia aliyekukumbusha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kule kushukuru kwako pia ni neema katika neema za Allah amekupa, yahitaji wewe ushukuru. Ile Allah kukujalia wewe kusema alhamdulillah tayari ni neema ambayo watu wengi hawana neema hiyo. Allah akakujalia wewe ni mwenye kumkumbuka yeye, ukamshukuru kwa neema zake. Sasa ile neema ya kushukuru pia yahitaji nini? Yahitaji ushukuru tena. Na ukimshukuru Allah kwa neema ya kukujalia wewe ni mwenye kumshukuru, pia aliyekufahamisha hilo nani? Ni Allah. Bado ni neema yahitaji shukrani. Kwa hivyo itakuwa wamshukuru Allah, umshukuru umshukuru ila ma la nihayata lahu, kama qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Hata ukamshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kufikia kulipa neema Allah alizokupa subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo, kuna watu hawashukuru neema za Allah alizowapa. Na miongoni mwa sababu za mja kupata utulivu wa moyo na raha katika nafsi yake ni kumshukuru Allah kwa neema alizompa. Na wewe ukitaka kujua hilo, soma adhkar as-sabah wal masa, uangalie umekumbushwa neema ngapi pale katika zile adhkar unazomshukuru nazo Mola wako asubuhi na jioni. Na lau kama utazizingatia zile adhkar, ni sababu ya wewe kupata utulivu mkubwa sana katika moyo wako. Kuna watu waishi bwana, waona zile neema walionazo ni kwa ujanja waliokuwa nao, na kuwa wengine ni wajinga, wao ndio waerevu. Kwa ikiwa ni neema ya mali kwa mfano, awaangalia wenzake kuwa wale wajinga, mimi mwerevu, nimepiga kulia nikipiga kushoto hivi nikapata. Wale wenzangu wajinga, abeba gunia zima bwana la kilo 100 Kongowea, kisha alipo shilingi 200. Si mjinga tu, hawezi kutumia akili yake. Hanyote mkawa na akili hiyo unaozungumza wewe. Kwa mfano, nani atalibeba lile gunia? Nani atakayelibeba lile? Subhanallah, baadhi ya watu wana kibri kwa neema ambazo hana juhudi yoyote. Na kuna wengine aweza kuwa amezaliwa tu, babake ana uwezo mkubwa. Angalia neema kama hii, hajafanya chochote, anzaliwa tu baba ankufa, amemwachia mali nyingi, hajaifanyia kazi yoyote. Allah anampa hii neema na juu yake akafanya kibri na kujiona mwerevu, wengine wajinga. Sasa kuna wengi ambao wamekosa hii fadhila. Allah asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru, wachache sana. Sasa ikiwa Allah amekujalia wewe katika wale wachache, watakana umshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekupa neema kisha juu yake akakujalia wewe ni katika wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizokupa. Yarhamukallah. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa qawluhu ahaqqu ma qala al-'abdu, ay inna hadha ath-thanaa 'alayka wat-tamjida huwa ahaqqu shay'in qalahu al-'abdu wa talaffadha bihi. Katika kile ambacho kilichokuwa na haki zaidi kutamkwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi Allah katika yale anayoyatamka mwanadamu, kile kilichokuwa bora kabisa na kilichokuwa na haki kabisa kutangulizwa ni kile alichokitamka mwanadamu kumshukuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqawluhu ahaqqu khabarun limubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadha ath-thana'u wat-tamjidu ahaqqu ma qala al-'abdu.
Kwa kuna mubtada hapa ambayo haikutajwa kwa wale waliosoma nahwu. Qala waqad jaat hadhihi aljumlatu taqriran lihamdihi wa tamjidihi wa thana'i alayhi. Sema na hii jumla hapa imekuja kubainisha, kuweka wazi kule kumhimidi Allah na kumkuza na kumsifu. Walibayani anna dhalika ahaqqu shay'in nataqa bihi al'abdu wa afdalu amrin takallama bihi. Ona, na kubainisha kuwa kile kilicho na haki zaidi katika alichokitamka mwanadamu ni kumshukuru Mola wake. Kilichokuwa bora zaidi katika maneno yake ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jiangalie katika nafsi yako, ikiwa ni katika wale watu ambao kila neema ya Allah subhanahu wa ta'ala unaohisi katika nafsi yako waishukuru, utajikuta kuwa una utulivu sana katika moyo wako, na Allah atakupa kukinai kwa zile neema alizokupa. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa kulalamika, kuna baadhi ya watu ukizungumza nao wao walalamika tu, yani haoni neema za Allah juu yake. Ukimuuliza hali utajuta. Vipi hali yako bwana? Basi jana nikwambie na mwana kitwa, basi alafu nikafanya hivi, nikaenda vile nikateguka, basi nikaumwa mguu siku nzima, nikala panadoli, najaribu kulala sipati usingizi, basi watoto wanipigiza kelele, sijui we kunani? We mwana masaibu tu, yani we huoni fadhila za Allah juu yako? Kuna wengine wajuta kuwauliza vipi hali yako, basi atafungua kitabu hapo, hujakiamkia hujakilalia, watamani amalize uende zako, hamalizi. Au akakupigia simu atakumalizia credit huyo kwa kulalamika tu. Watu wengine wako hivyo, tabia zao, yani wao hawaoni ile fadhila na neema Allah. Na mtu kama huyu aishi na dhiki, uweza kumwona atembea peke yake azungumza, hafanyi adhkar huyo. Sio kamwona yuko peke yake afikira mashallah mtaja Mola wake, yeye alalamika tu, sasa itakuwaje nini? Pengine alalamika mambo yako kwenye mustakbal, mtoto wapi fia mtoto wangu bwana mwaka ujao. Baba huko mwaka huu bado afikiria masaibu ya mwaka ujao. Hai, subhanallah, ايش hadha? Maisha gani utaishi? Wallahi utaishi maisha yako wapata dhiki, lakini kwa zile neema Allah alizokupa ukawa mshukuru. Allah asema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la zidannakum, mkishukuru nitawazidishia neema. Kwa zile neema ulizokuwa nazo mwanzo zitabakia na Allah atakuongezea na nyingine. Lakini ukikufuru, ndio mwanadamu alivyo mara nyingi. Innal insana lirabbihi lakanud, yani yeye ataja masaibu tu. Mara nyingi utamkuta ataja masaibu tu, hataji yale mazuri Allah aliyomfanyia, na ni mengi lau kama mwanadamu atajiangalia katika nafsi yake. Mara nyingi nikiwakumbusha watu wakati mwingine hucheka, lakini wallahi naweza kuwaapia kuna watu wanaojiita maskini sahihi waishi vizuri kuliko Kisra na Kaisar wakati wao. Nakwambia ukweli, kuna watu waishi sasa wajiita maskini, lakini wallahi Allah amewaneemesha kuliko Kisra na Kaisar wakati huo. Wewe maskini nyumbani una feni, ukisikia joto waiwasha wapata ubaridi, sio? Wale Kisra na Kaisar waliishi wakati hii feni haijavumbuliwa. Kwa kuna jamaa huko kashika unyoa na huko kashika unyoa, ampepea, apepewa na unyoa, unyoa sijui yule mbuni. Mfalme mzima hana feni, wewe leo una feni. Wewe angalia leo, wewe ambaye wajiita maskini, wala mara tatu kwa siku, asubuhi enda kupiga mbazi zako na mahamri washiba, lakini ushiba, si ndio? Alhamdulillah. Ikifika ghadaa wapiga sima yako, huyo maskini apiga sima huyo kubwa na kitoweo anachokitaka. Ikifika alasiri wanwa chai na biskuti, maskini huyo, ama na kalmati yuko maskani pale. Ikifika usiku ana mkate wake na chai. Tena watu wa kwetu wataki chai ya rangi, chai ya maziwa, ala vizuri. Kisha huyo muulize hali sasa, vipi hali yako? Wallahi taabu kweli kweli bwana.
Maisha magumu, maisha magumu. We hushukuru, wewe humshukuru Mola wako. Mola wako amekuneemesha na neema nyingi, lakini ushukuru. Kuna watu sasa hivi ukienda pale bridge pale watembea kwa miguu wavuka, na kuna wengine wavuka kwa magari. Yule anayetembea kwa miguu yule aona kana kwamba kile alichokuwa nacho katika kutembea na miguu ye maskini. Amwona yule alipita na gari hivi mfano kuwa yule mashallah la hapati tabu bwana, kumbe hajui kuwa katika neema Allah alizompa ana afya yeye, watembea vizuri, avuta pumzi vizuri, apata afya katika mwili wake. Haoni neema ile ni kubwa wallahi kuliko ile anayekwenda na ndege. Kuna watu wasafiri na ndege kwenda nchi mbalimbali kuitafuta hiyo afya, kwenda kutibiwa. Wewe watembea bwana asubuhi. Kuna watu wana uwezo wao, lakini anunua mashini nyumbani atembee. Wewe Allah ankujalia watembea katika ardhi yake kwa uzuri kabisa, una shida. Na ngoja aanze kula huyo mtembeaji huyo, ngoja aanze kula, mwalike kwako, utajua kama yuala. Kama umeweka buffet, atatengeneza kuku kwenye sahani, mbawa, mguu, mbavu, mpaka shingo ataichukua iweke pale juu, na atamla wote. Na yule anayetembea kwenye gari akila kijipande hivi ashashiba, na anaambiwa ukiongeza zaidi ya hii wewe utajiumiza wewe, usiongeze zaidi hii, kwani hakuna hayo yako. Lakini nani aona hizi neema ikiwa mtu amekaa maisha yake ni kufanya nini? Kulalamika. Kwa hivyo maneno mazuri kabisa anayozungumza mja ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Allah ametupa neema nyingi sana, hatuwezi kudhibiti idadi yake. Alhamdulillah, nahnu fi neema, ni nyingi, yatosheleza neema ya Uislamu. Allah akakujalia wewe ni katika Uislamu. Ni wangapi katika watu ambao wameikosa hii neema? Wengi tu, bali si kuikosa tu, waikosa na waitukana hii neema na hawana. Lakini Allah akatujalia sisi kwa Waislamu, kisha akakujalia kwa mtu wa sunna juu yake. Alhamdulillah, wangapi wamevama katika bid'a na khurafat, Allah akakujalia wewe kuwa wewe ni katika watu wa sunna. Alhamdulillah, neema. Na neema ukizitaja hivi, ukizikumbuka, ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah huzidisha zile neema. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa qawluhu wa kulluna laka abdun fihi i'tirafun bil'ubudiyya wa anna dhalika hukmun li jami'i an-nas. Hapa kuna kukiri kuwa wewe ni mja wa Allah, na hukumu hii yaenea watu wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika huu ulimwengu, mu'minuhum wa kafiruhum, wote ni waja wake Allah subhanahu. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, hakuna anayetoka kwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakulluhum ma'buduna mudhallaluna lillahi subhanahu, wote hawa ni watumwa wake, ni waja wake, tena wadhalilifu kwake yeye, upende usipende. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Na hapa inayokusudiwa ni ile qadar kauni, kuwa kila mmoja hatoki nje ya qadari ya Allah subhanahu, yeye ndo anayempeleka anavyotaka yeye. Hata ukasema kwa fujo kuwa huu ulimwengu bwana hauna muumba, piga kelele, hutoki wewe nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kweli fanya unavyotaka, wezi. Tuseme mangapi ambayo mje yasema nitayafanya, kisha hawezi kuyafanya. Yatokea mgonjwa au sio mgonjwa, basi kama wewe ndo wapeleka ulimwengu, usiwe mgonjwa, usife. Si wewe ndo wapeleka ulimwengu, peleka unavyotaka wewe. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wote walio katika huu ulimwengu ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. La rabba lahum wala khaliqa siwa, hawana mola mlezi wala muumba isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Hii itikadi ukiwa nayo katika moyo wako, wallahi utastarehe. La mani'a lima a'taita Wala mu'tiya lima mana'ta. Fihi al-i'tirafu bitafarrudi Allahi ta'ala bil-'ata'i wal-man', na hapa kuna kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemiliki kumpa na kumnyima mja wake. Walqabdhi walbast, akitaka atakunja, akitaka atakunjua subhanahu wa ta'ala. Walkhafdhi warraf', yeye ndiye anayemshusha anayemtaka na anayemnyanyua anayemtaka. Anayemshusha Allah subhanahu wa ta'ala chini, huwezi wewe kumnyanyua, na yule ambaye Allah amemnyanyua, hata ukaenda mbio kiasi gani, uwe wamiliki magazeti, uwe wamiliki habari zote, umchafulie jina utakayomchafua, atabakia vile vile kuwa yuang'aa. Kwani makafiri wamejaribu mara ngapi kuharibu jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na tizama namna gani mpaka kesho, upende ukatae, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jina lake lang'aa kila mahali. Chafua utakavyofikiria. Mara ngapi Uislamu wamejaribu kuuchafua ili watu waone ni dini ya kuua, sijui dini ya nini, lakini wako wapi bwana? Wangapi wanaoingia katika Uislamu kila siku? Na tena wanapojua kuwa ni propaganda ndio wazidi kuona kumbe mlikuwa mfanya kusudi tusijue, sasa tushajua, na ndio washikana zaidi na Uislamu. Wangapi? Kwa hivyo anayenyanyua ni Allah, na Allah akitaka uanguke chini kwa uovu wako, hakuna anayeweza kukunyanyua, hata ukakunyanyua kiasi gani. La sharika lahu fi shay'in min dhalika, Allah hana mshirika naye katika chochote katika hivyo tulivyovitaja. Fama yaktubuhu subhanahu li'abdihi min khairin wa ni'matin au bala'in wa niqmatin fala radda lahu wala mani'a liwuqu'ihi, kile anachomwandikia Allah mja wake katika kheri na neema au katika balaa na mitihani, hakuna anayeweza kurudisha na hakuna anayeweza kuzuia kisitokee. Wama yamna'uhu subhanahu an 'abdihi min alkhairi wan-ni'mati au albala'i wan-niqma fala sabila liwuqu'ihi, na ikiwa Allah amenyima, amezuia kheri au neema isimpate mtu fulani, au shari na balaa isimpate mtu fulani, wallahi haiwezi kutokea hata mkafanya nini, haiwezi kutokea. Nasema hii itikadi ukiwa nayo bwana, roho yako wastarehe kabisa, alhamdulillah, humuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akikugusa na madhara, hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake. Yeye peke yake ndiye atakayekuondolea. Mengine ni sababu tu. Waweza kuwa watu wawili wagonjwa, maradhi ni yale yale, hakuna tofauti. Huyu mmoja wakaja madaktari wakampa dawa fulani, akanyanyuka akarudi mzima, na mwingine yale yale madawa aliyopewa yule akapewa huyu na daktari yule yule, na akafa. Sababu Allah hajataka, ile ni sababu tu. Allah akitaka litakuwa hivi, akitaka litakuwa vile. Kwa hakuna anayeweza kurudisha kheri Allah aliyokuwekea wewe, wala hakuna anayeweza kuzuia shari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga ikupate. Kwa hiyo wewe moyo wako ufunganisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wachana, mwajisumbua bwana kwenda kwa waganga, sijui kwa wachawi, nifanyie hivi mimi nitakuwa tajiri. Si angekuwa yeye tajiri, angete majengo, kaishi majengo. Kuna nyumba moja ya mabamba hapo, chicken house, ndio iwaishi wa mganga, ndani udongo mtupu, vumbi. Kisha wewe na akili zako timamu wenda kwake umwambia bibi bwana nitakuwa tajiri. Si angekuwa yeye tajiri akajenga gorofa hapo mwanzo? Ye mwenyewe kakodisha, amsumbua kweli mwenye nyumba, kisha akupe wewe utajiri. Sijui hizi akili ziko wapi wanadamu, sijui wafikiria nini. Eti binadamu kama yeye aweza kumfanyia chochote kile, yani yaenda pale, mimi nataka kuwa hivi na hivi, aona atapewa. Na yule mjinga yajifanya yaweza kweli yeye, ukija basi takufanyia, fanya hivi na hivi. Ah, wewe kadhabu, wajua wazi huwezi kufanya.
Na hili la shangaza pia wanasiasa bwana. Waona mtu kavaa koti na tai, ukimwona utafikiri nenda bunge, amependeza na jikoti lake lile, kisha huyo enda kwa waganga. Kuna mmoja kila nikifikiria nacheka sana. Msikia Sheikh Abdul Fadhl alieleza kisa cha mwanasiasa kaekewa fenesi kwenye giza. Unajua fenesi? Fenesi lile, fenesi kubwa lile, silina kama miba miba hivi. Aambiwa vua suruali ukae kwenye fenesi pale. Jamaa mfanyi tena, mwanasiasa avua jisuruali lake aketi kwenye fenesi. Ile fenesi sasa la mdunga dunga kwenye makalio. Si mshirikina? Sasa mganga mwenzake anamwambia salala, wewe wajua wazi mrongo. Mbona kitisha kwenye fenesi? Asema ngoja mshenzi mkubwa. Tena kwa maneno hayo, jinga huyo, atanijua mimi nani? Kwa nini? Miaka 5 anijua, njua leo hajanipa hata shilingi. Mtamdunga dunga na fenesi yule mpaka akome. Yuwajua wazi yomdanganya. Na jamaa keti kwenye fenesi atiambiwa utaketi kwenye kiti cha bunge. Aketi ya fenesi, kaketishwa kwenye fenesi akiwa uchi. Wewe utakuwa mshirikina, utakuwa mjinga wa mwisho. Na ndio maana Allah alipozungumzia hawa washirikina, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Ni majahil, ni watu wajinga. Binadamu kama wewe hawezi kukufanyia chochote. Yeye ni mhitaji kama vile wewe ni mhitaji. Na ndio pale utaona chinja mbuzi, kumbe atamani nyama. Kisha kwambia wazee wanakuambia ubakishie hapa hapa, nenda na wewe nenda tena, toka nyuma nyuma hivi, ambao toka nyuma nyuma, toka nyuma nyuma. Na haya mambo wanaoyafanya wengi ni mijitu ya bid'a ambao hawataki kuisoma tauhid, ndio yawapelekea wao kuingia katika mambo kama haya. Na mambo haya wanayofanya pia watakuyafanya kule Maka. Wewe ushaona Maka watu wa bid'a eti akitoka ile Kaaba ipi mgongo, yatoka nyuma nyuma. Wewe unzoea kwenda kwa waganga wewe. Hapa si kwa waganga, hii ni Al-Kaaba hii, kwa toka nyuma nyuma hivi. Wewe nenda Maka kule utaona vituko hivi. Utaona watu watoka nyuma nyuma huko fanya bye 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 bye. Wewe unaona mganga huyo. Lakini watu huku mitaani huku wamo wengi tu. Na kuna wale waongo au waganga waongo, utamwona kavaa pete kila kidole, mijipete mikubwa mikubwa ile. Hii nini? Hakiki sio ya nini? Na hii na hii sio hakiki ya nani? Waona hii kifa kadhab. Na asikutishe bwana, hawezi, wallahi hawezi kukufanyia chochote wewe isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Sasa ikiwa ni Allah ndiye anayepanga mambo yote, moyo wako bwana fungana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alliq qalbaka billah tastarih. Ukishafunga moyo wako na Mola wako, wallahi wastarehe bwana, roho yako raha kabisa. Ndio pale Ibn Abbas alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, hebu fikirie umma mzima ukusanyike, ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wote wamekusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe, hawawezi kukunufaisha na chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Kusanya madaktari 1000 kwa ajili ya mgonjwa mmoja, ikiwa Allah ameandika hasimami, hasimami. Hata wakaja wale madaktari bora kabisa wa maradhi yale yale, hasimami mpaka atakapotaka Allah. Walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in, wakusanyike umma mzima ili wakudhuru wewe na chochote kile, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah ashakuandikia katika madhara kitakupata, kitakupoa sababu tu. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Alasi bwana, kalamu zishaandika. Kwa msiji, mimi nawaambia kabisa, kuna wale watu wakiona watu wa sunna watishatisha, tafuteni wengine. Yani hata habari na nyinyi hatuna, hamuwezi kufanya chochote. Wewe wamtisha mwenzako, na sasa hivi ukipewa msaada wakimbia chooni bwana, wamtisha mwenzako bwana, mimi nitafanya hivi, mimi wanijua na kujua na nini? Wewe si uenda chooni tu sasa hivi, una kitu gani kikubwa wewe kufanya kibri juu ya ndugu zako? Mimi nitakupeleka pabaya. Mara huyo yuenda zake chooni, kumbe kujua pabaya. Wewe binadamu tu akhi.
Huwezi mfanya ndugu yako chochote isipokuwa kile ambacho Allah ametaka subhanahu wa ta'ala. Wewe sababu tu, ikiwa Allah anjalia sababu ifanye kazi itafanya, na sisi tuamini kwa hii itakuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekadiria, hakuna anayeweza kuizuia. Kwa hii imani ni uwe nayo, kama qala ta'ala, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akifungua rehema zake kwa mja wake, akampa neema ya dini au neema ya kidunia katika mali, akampa katika watoto na vinginevyo katika vile vitu vya kidunia ama vya kidini, fala mumsika laha, hakuna anayeweza kuzuia. Hata ukienda ofisi gani, ikiwa Allah amemfungulia yule mja, amemfungulia bwana, huwezi wewe kufanya chochote. Kuna watu mahasidi bwana, akimwona ndugu yake amefungukiwa tu katika neema, akimbia huku na huku. Wewe huwezi kufanya kitu bwana, ikiwa Allah amemwandikia basi, ikiwa hakumwandikia itakuwa ile qadar. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, na Allah akizuia, hata ukafanya kazi mpaka saa 6 za usiku utabaki yule yule tu. Bwana fundi, bwana fundi, tuko pamoja tu, Mungu hamna kitu. Waweza kufanya bidii, wenda mbio wewe na hii dunia na huipati. Fanya bidii, wenda mbio, waenda huku, wafanya hivi, lakini ikiwa Allah amezuia huwezi kupata kitu, hakuna anayeweza kufikishia. Wa huwa al-azizul hakim. Sasa ikiwa ni hivyo, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala fahuwa subhanahu almutafarridu bil ata'i wal man'i, wa idha a'ta subhanahu lam yutiq ahadun man'a man a'tahu, lam yutiq ahadun man'a man a'tahu. Allah ndiye mwenye kutoa, ndiye mwenye kuzuia, na akimpa mja wake hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho Allah amempa. Wa idha manaa lam yutiq ahadun i'taa man mana'ahu, na ikiwa Allah atazuia, atanyima, hakuna anayeweza kufikishia. Wa qawluhu wala yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu, ay la yanfa'u indahu wala yukhallisu min adhabi, haikusaidii chochote mbele ya Allah, wala haikuokoi na adhabu ya Allah. Wala yudni min karamatihi jududu bani adam, wala haikukaribishi wewe katika utukufu au pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote katika vile vya kidunia, katika utajiri na vinginevyo. Ay hududhuhum min almulki warriasati walghina wa tibi alaishi wa ghairi dhalika. Hata ukawa tajiri wa kiasi gani hapa duniani, utajiri wako ni utajiri wako, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni matendo yako mema. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha. Allah ana haja na utajiri wako bwana, si yeye ndo alikupa bwana. Ikiwa hii dunia na vilivyomo ndani yake, la tusawi inda Allahi janaha ba'udha, haifiki mbele ya Allah, yani thamani yake ubawa mmoja wa mbu. Sasa wewe umepewa sehemu ngapi umepewa sehemu gani ya ubawa wa mbu ambao wajifakhirisha nao, ukaona kuwa eti hapa duniani kwa kuwa umeishi vizuri na utajiri kwa mfano na uwezo mkubwa, kuwa hilo litakusaidia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haihata haihata, ni matendo yako. Kiufupi tuseme hivi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweza kuwa mmoja katika wawili tunaotoka tuko hapa duniani. Yawezekana kuwa wewe ni mtu una uwezo, na yawezekana kuwa wewe ni mtu huna uwezo. Hili na hili Allah haliangalii. Allah hatuangalii sisi kuwa ni matajiri au ni maskini. Kwa usione kuwa wewe vile ni maskini, kwa ule umaskini wako utakuwa karibu zaidi na Allah kuliko yule tajiri, na usione wewe una utajiri ukadhania utakuwa karibu zaidi na Allah kuliko yule maskini. Kinachotizamwa si hali yako, si status yako katika maisha. Kinachotizamwa wewe ni matendo yako mema unayoyafanya na imani uliyokuwa nayo. Yawezekana ukawa maskini ukawa karibu zaidi na Allah kuliko yoyote katika wale unaoishi nao katika matajiri. Na kinyume chake pia yawezekana kuwa Allah akampa mtu utajiri na akawa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake anayoyafanya mema. Kwa haiangaliwi wewe ni tajiri wewe ni maskini.
Lakini wafanya nini? Aweza kuwa maskini muovu kweli kweli, maskini lakini katika kufru yuko mbele, katika inadi yuko mbele, na hana kitu. Huyu khasira dunya wal akhirah, hapa duniani kaishi na dhiki na kesho enda kukaa milele motoni, iyadhan billah. Na kuna mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akampa uwezo wa kidunia, kisha akampa na imani, akawa atumia mali yake katika kuijenga akhira yake, na huyu Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya awe karibu zaidi na yeye kwa sababu ya matendo mema alikuwa nayo. Kwa mizan inaoangaliwa mbele ya Allah ni matendo ya mja, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, yani yule mwenye uwezo wa kidunia hautamfaa chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hajafanya mema. Qala wa innama yanfa'uhum 'indahu at-taqarrubu ilayhi bi ta'atihi wa ithari mardatihi, kitakachomfaa mbele ya Allah ni kumtii Allah na kutanguliza kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akakitanguliza mbele kuliko chochote. وروى البخاري في صحيحه عن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه قال كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. صحابة Rifaa sema tulikuwa siku moja tuswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa iliyoje, imamu wao alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba hii ni fadhila Allah aliwapa, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Qala falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati, aliponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, qala sami'a Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'ahu, bwana mmoja akasema nyuma yake, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Falamma insarafa qala man almutakallimu, Mtume sallam akauliza nani aliyekuwa akitamka maneno fulani? Qala ana, sahaba akasema ni mimi. Qala ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal, nimeona zaidi ya malaika 30 na washindana nani atakayeandika maneno haya ayafikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila yake namna ilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo hapa tupata dhikri nyingine ni ipi? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hapa nataka nifanye wakfa kidogo. Nishawasikia watu wa bid'a wakitumia hadithi kuwa mbona huyu sahaba katunga hapa, kwa hiyo yafaa kufanya bid'a. Sasa hii ni sunnatun taqririya ama ni bid'a? Ikiwa Mtume salam amemkiri kulifanya hili jambo, maana yake nini? Mmesoma taarifu ya hadith na sunna, ile takriri iko wapi? Sisi twasema kuwa huyu sahaba hakuyasema maneno isipokuwa amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo. Ni tu anauliza nani aliyetamka maneno fulani, mfahamu mzuri, akasema ni mimi. Na ikiwa kwa mfano nufrid jadalan kuwa huyu sahaba ameyasema pale ya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakiri, ishakuwa nini? Ishakuwa sunna. Sasa bid'a iko wapi hapa? Bid'a yatungwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi bwana, hebu msihitaji tena, haimo ile, tafuteni nyingine. Maanake sasa hivi tuko kwenye safara, shubuhati zitaanza kuja mwezi ujao. Mwezi ujao watu waanza kuponzwa, wajua, kwa sababu hawa mabwana wafanya uzushi na washasikia ni uzushi, ni uzushi. Sasa kuwabakisha, hakuna maneno yanayozungumzwa isipokuwa hii ni sawa kufanya, hii ni sawa kufanya. Safari hii tuomba mzungumze kuhusu vita vya Badri, mzungumze kuhusu vita vya Uhud, kisha mseme kwa nini Mtume sallam alikuwa akiwapiga vita wale Makuraishi, ama alikuwa akipigana tu hivi hivi, twende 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 tukapigane. Kuna malengo katika vile vita alivyopambana na wale. Hamtasikia kukizungumzwa kuhusu da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini, asli ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka huu bwana, watu wa Maulidi zungumzeni, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Izungumzeni hii kwa sababu ndio malengo makubwa ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliopita, tauhid. Muzungumzie wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, zungumzeni tauhid. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hii ndio izungumzwa sana.
Lakini haizungumzwi dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, wala haitajwi ile lile jambo muhimu kabisa, halitajwi kwa zungumzo mengine. Turudi hapa. Kwa hiyo hapa huyu sahaba alileta hii dhikr, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Qawluhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ay ahmaduhu hamdan, namhimidi himdi hizi nyingi. Wa hamdan maf'ulun mutlaq, ngita masdar, ili masdar ya kutilia mkazo, kama wakallama Allahu Musa taklima, kutilia mkazo kuwa aliongea naye kweli. Unaona Kiswahili kama kusema alimpiga, kumpiga, umeelewa? Si ushasema alimpiga kisha kuongeza kumpiga, maana yake amemtandika sana, unafahamu? Kwa hapa sema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, azidi kutilia mkazo ile himdi. Kwa hivyo ni maf'ulun mutlaq muakkidun li'amilihi, ay ahmaduhu hamdan, namhimidi kumhimidi, yani kwa wingi. Wa qawluhu kathiran tayyiban mubarakan fi, hadhihi sifatun lilhamdi, hii ndiyo sifa ile himdi unaoileta. Ay ahmaduka hamdan mawsufan bilkathrati wat-tibi walbaraka, na kuhimidi ambako kuna wasifu wa wingi na uzuri na wenye baraka. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, manil mutakallimu ay manil qa'il li hadhihi alkalima, ni nani aliyesema maneno haya? Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, nani aliyesema haya? Ile sahaba akasema ana ya Rasulullah. Qawluhu laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha. Albid'atu qit'atun min al'adad, ni sehemu katika idadi, ni kipande katika idadi. Qila ma baina thalathi ila tisa, wengine nasema ni kuanzia 3 mpaka 9, itwa bid'a. Kwa kusema bid'un wa thalathini, yani takriban 33, 4, 5 mpaka 9. Waqila ma baina alwahid ila alashara, wengine nasema kuanzia 1 mpaka 10, itwa bid'a. Qawluhu yabtadirunaha min alibtidar wa huwa as-sabqu, kushindania jambo, kukimbilia lile jambo. Ay yatasabaquna ila kitabatiha fi sahaifi alhasanat, washindana wale malaika katika kuandika yale maneno kwenye nyaraka za mema ya yule bwana. Sheikh asema wa min fawaidi hadha alhadith, katika faida za hadithi hii, anna ala alma'mum almubadarata ila qawli rabbana walakal hamd aqiba tasmi' alimam, ni kuwa ni juu ya maamuma akimbilie katika kusema rabbana walakal hamd pindi tu yule imamu anapomaliza kusema samia Allahu liman hamida. Wa hadha mustafadun min harfi alfa min qawli faqala rajulun wara'ahu, fa inna alfa tufidu at-ta'qib, ikitumika fa maana yake baada ya hiki ni hiki tu, kimfuatana pale pale. Kwa mfano mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara, wanaoviona wakachukua hii ni dalili ya adhabu al-qabr, kwa sababu pale pale walipoangamizwa watu wa Nuh, faudkhilu nara, wakaingizwa katika adhabu moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa adhabu yao imeanza pale pale walipokufa, sababu fa tufidu madha at-ta'qib, kuwa limetokea ili jambo baada yake mubasharatan likatokea lingine. Kwa hiyo yapendekezwa mubasharatan anaposema imam samia Allahu liman hamida, na wewe pia baada yake useme nini? Hii dhikr, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wa min fawaid alhadith kathratu almalaikati alkatibin, pia tupata faida kuwa wenye kuandika amali za mwanadamu ni wengi katika malaika. Wa mahabbatu almalaikati lilkhairi wa ahlihi, na kuwa malaika wapenda khairi na wapenda watu wa khairi. Watasabuquhum wa tanafusuhum fihi, na kuwa malaika washindana katika mambo ya khairi. Wa fi alhadithi khususiyatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi ru'yati haula'i almalaika, na hapa tupata faida kuwa jambo la kuona malaika lilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mimi na wewe hatuwaoni malaika, ila ikitokea kuwa malaika ankuja katika sura ya ubinadamu, yawezekana mtu mwingine kumuona.
Kama nani alivyokuja Jibril kumuuliza maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza kuhusu mal Islam mal iman. Masahaba walikuwa wakimuona pale, lakini walikuwa hawajui nani ni Jibril, kwa sababu anakuja katika sura za kibinadamu. Lakini kumuona malaika katika sura yake ya malaika, hili ni ghaib, sisi hatuoni, lakini tuamini wapo malaika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamhusisha yeye kufanya nini? Kuwaona wale malaika, alikuwa akiwaona. Sasa hili lilitokea, masahaba wote hawakuona mpaka alipowaambia Mtume sallam kuwa mimi mmewaona zaidi ya malaika 30 wakipigania hili neno lilolitamka, lakini masahaba hawakuona hivyo, aliona ni yeye tu alayhi salatu wassalam. Kwa hili jambo ni hasa kwake yeye. Kwa hiyo usitukonyolee macho ukatudanganya. Kuna wale makhurafi wale, usimama mbele za watu kisha kujifanya atoa jicho kama yuwaona vitu watu waoni, kisha kaangalia hivi ajifanya ametoka kwenye ule ulimwengu. Kadhabu huyo jamaa, watapeli huyo jamaa, tapeli huyo, muongo. Eti kuna malaika yeye waona. Ama ule mwingine asema mimi naona anwar tanzil. Shia kadhabi ya akhi, tudanganya bwana live. Mtume unjipandisha daraja hilo, lakini mimi nashindwa. Mimi sishindwi na hawa wanaozungumza hivi, mimi nashindwa na wale wasikilizaji. Hakuna mmoja ana kiatu mguuni aweza kikitoa siku moja akampiga mmoja cha kichwa tena. Kuanzia leo msitudanganye tena. Ukija na uongo wako, hiki kiatu juu ya kichwa chako, mbona tutafanywa wajinga? Na alafu mtu akikuerevusha wewe umuita mbaya. Sisi twakuerevusha, usifanywe mjinga. Wewe wakubali tu, yoja mbele yako pale afanya kama kiini macho, na wewe wakubali tu. Si kila kitu waambiwa Muislamu unabaki kama wapelekwa kama kondoo. Wewe una akili Allah amekuumba nayo, na alafu una Quran na Sunna. Maelezo yote haya yako katika kitabu cha Allah na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiniambia mimi wewe waona malaika, hawa masahaba hawakuwaona, hawe daraja yako imepita masahaba. Yani mambo ya ajabu kabisa. Umar ibn Khattab hakumjua kama ni Jibril, aulizwa na Mtume sallam, atadri man sail? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Hata alipokuja Jibril alikuwa hajui kama ni Jibril, mpaka asema innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Huyo alikuwa ni Jibril bwana, ni za maswali. Masahaba hawakujua ni Jibril, na alikuja wakamuona mtu katika sura hivi, mpaka akamweleza shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sha'r. Waja kutuambia wewe bwana mwaka 2026 huko 1448 waja kutuambia wewe waona malaika bwana. Ah, jamaa, kebu tuheshimiane. Kuna mahali tufikia tuheshimiane akili zetu, eh? Usinifanye mjinga bwana, taratibu. Usikubali kufanywa mjinga. Hakuna binadamu wa kawaida ambaye si mtume ambaye aweza kumuona malaika katika sura zake. Mmeelewa nafikiri? Sababu waweza kuwa hawachelewaji, wasema watakwambia mbona Jibril masahaba walikuwa wajua yule Jibril ankuja katika sura gani ya kibinadamu, na hawakujua Jibril mpaka akaondoka kenda zake. Tena baada ya muda ndio Mtume sallam amuuliza Umar, atadri man sail, wamjua yule aliyekuja kuuliza nani? Na Umar pia sema Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui mimi, Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Na Jibril kweli kaja pale na hawakujua ni Jibril. Wafanya macho hivi na nini, wajua waweza kutoa jicho mpaka ile miwani uliyoivaa likapita lile jicho, lakini kama ni muongo ni muongo tu. Msikubali kudanganywa Waislamu, tushawaerevusha. Kama wewe unataka kubaki mjinga, shauri yako, tukusaidie na nini sasa sisi? Waweza kumchukua punda mpaka kisimani au kwenye mto, waweza kumnyosha maji, akitaka atakunywa ile maji, akitaka hayanu. Sasa wewe ukaerevushwa vizuri kabisa, ukaelezewa, ukaelewa, kisha juu yake nini bwana, nini bwana? Basi ujinga huo msitulazimishe sisi. Sisi tunaukataa. Kama mwatuona ni waasi, basi ni sisi. Hatukubali kufanywa wajinga katika dini yetu. Turudi hapa, khususiyatu nabii sallallahu alaihi wasallam biruyati haulai almalaika haithu raahum salawatullahi wasalamu alayhi walam yarahum man hawlahu min as-sahaba. Mtume sallam aliona yeye peke yake wale malaika, masahaba hawakuona.
Thumma hal haulai almalaikatu alladhina yabtadiruna ila kitabati hadhihi alkalimati min alhafadha au min ghairihim? Kuna swali hapa. Je, wale malaika walikuwa wakiandika yale matendo au yale maneno aliyozungumza yule sahaba ni katika wale malaika waliowekwa kazi yao kuandika matendo ya mwanadamu au ni wengine hawa? Manake ni wengi, idadi yao zaidi ya 30. Sheikh asema qaulani li ahli alilmi, kuna kauli mbili za wanaovyuoni. Wal aqrab wallahu ta'ala a'lam annahum ghairu alhafadha, kuwa hawa sio wale ambao wamewekewa mwanadamu waandikiwe amali yake, wale ni wengine na hawa ni wengine. Wa mimma yuayidu hadha ma jaa fi sahih al-Bukhari an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna lillahi malaikatan yatufuna fi at-turuq yaltamisuna ahla adh-dhikri. Allah ana malaika wanaozunguka njiani wakitafuta watu wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahla dhikri hapa si watu wa dhikri za kukohoa, manake pia wale watumia hadithi hii ati watafuta wao ho ho, nyinyi mwatafutwa nyinyi mna kelele mtaa mzima, wasikia kelele kweli kweli mtaani. Hii si dini hii, hii mmetunga nyinyi kutoka katika mifuko yenu. Hatujafundishwa sisi na Mtume swalla sallama kuwa tunapomtaja Allah tulie kwa sauti hizi, bali nyinyi mmewafanya wasiokuwa Waislamu waseme Waislamu waabudu mashetani. Na kweli binadamu tunkipita nikisikia watu ho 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 nini, devil worshippers. Hawa ni devil worshippers, sifikiri kitu kingine. Na haswa akiwa mtu si Muislamu, watarajia fikirie nini? Wewe umefundishwa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, afdalul kalami baada alquran, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wewe umekata ho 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 nini? Ho yashukishwa na pilau moto basi tu. Kisha siku ya pili uzunguke ambeba tangawizi kati ya sukari pale ndani, atafuna tafuna tangawizi na sukari. Ya nini wapata tabu ndugu yangu? Hatukufundishwa katika hii dini kujitia tabu kama hizo. Sauti mpotea si kwa sababu ya kuwa mtaja Allah kwa njia ya sawa, imepotea kwa yeye kunguruma kama mbwa, yualia kama mbwa usiku mzima, kisha asubuhi kwamba alikuwa anamtaja Allah. Allah ankuamrisha umtaje hivyo. Kisha ukiuliza dalili yenu, kwani wewe hujasoma la ilaha illa hu? Ndio hivyo. Lakini pia mmesoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na pia nimesoma nahnu khalaqnakum. Sasa anzeni anta anta nahnu nahnu, si pia Allah ametaja hivyo? Ama nitaja huwa peke yake? La ilaha illa huwa sawa, la ilaha illa anta iko, nahnu khalaqnakum iko, tumia nahnu, ametumia anta pale, ametumia huwa, sio zote ametumia. Mbona hii nyingine amleti? Tutaka kusikia dhikiria anta, kisha tuwasikie anta anta anta, tutawapa na bigijiju, maana si wazima ni akili zenu, mmekula vitu vingine. Waweza kuona nashambulia kina jamaa wana inadi, wana kusudi, na wakiambiwa wafanye jeuri. We huwezi kuwa mjeuri dhidi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaambiwa qala Allah wa qala rasulu, ukadharau, kisha utakaopewa skirimu au utapewa maneno mazuri kabisa yatakutosha. Qala wa mimma yuayidu hadha ma jaa fi sahih al-Bukhari ila akhir al-hadith wa fi lafdhin fudulan an kuttabi an-nasi. Fudulan bimaana malaika wa ziyada, fadlu shay yani ziyada ala shay. Kwa hivyo hawa ni malaika tofauti na wale wanaoandikia watu amali yao. Waqad istadalla bihi ahlul ilmi ala anna ba'd at-ta'at qad yaktubuha ghayru al-hafadhati. Na hii ni dalili wanaoviona wameitumia wengine kuwa huenda amali ya mwanadamu ikaandikwa na malaika wasiokuwa wale waliowekwa kwa ajili ya kuandika matendo yake, wengine wakaandika. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.